Hadi sasa Diamond Platnumz na Ray Vanny hawatakiwi kutumbuiza show yoyote ya hapa nyumbani Tanzania, na hii ni kutokana na adhabu waliopewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutokana na kukiuka katazo walilokuwa wamepewa la kutokutumbuiza wimbo Mwanza ambao umefungiwa kuchezwa katika sehemu yoyote ile. Sasa hivi wapo tu wakifanya kazi zingine, lakini hawataki kufanya show yoyote. Sasa hicho ni kitu ambacho hakimkai vizuri Dudubaya ambaye ameamua kuwaombea radhi, kuombea msamaha kwa mara nyingine tena. Ameandika, BASATA ni walezi wetu na wazazi wetu. Ray Vanny, Diamond Platnumz ni kweli wamekosea. Kama wazazi, kumsamehe mtoto ni sehemu ya kuwa mzazi bora. Ni vijana, ni watoto wenu. Naomba sana sana BASATA kuwasamehe, waendelee na kazi ya sanaa, na wamekiri kosa na wamejifunza. Naamini kwa uwezo wake Mungu yote yataisha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sanaa yetu, Mungu wabariki walezi wetu BASATA. Ujumbe wa kistaarabu sana ameandika Dudubaya kwenda kwa BASATA akiwasihi wawasamehe Ray Vanny pamoja na Diamond Platnumz kutokana na kosa walilofanya na kwamba wamekiri kosa, kwa sababu sasa hivi hawataki kutumbuiza. BASATA wanasubiriwa wakae katika kikao cha bodi mwezi ujao, na hapo ndipo watatoa uamuzi wa nini ambacho wamekiridhia kutokana na adhabu hiyo. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.